Fanya zimeonekana. Combination yangu na Masha na watu wameanza kuielewa. Kwa hiyo na imani kwa mwaka huu basi tutaupiga mwingi sana kwenye kazi, tutaupiga mwingi sana
Inshallah, inshallah.
Okay, sawa Juma.
na tunawaahidi hayo.
Okay, sawa. Hii combination imekuja ghafla. Sasa hatukutegemea kabisa hata siku moja. Kwanza hii imekujaje kujaje? Tunajua mara nyingi huwa tunawaona sehemu za starehe, sehemu tofauti tofauti kwenye event, lakini pia leo mmekuja kuthibitisha kwamba nyinyi mna combination. Combination ya namna gani ambayo mnaifanya?
No, tunatia nguvu katika kazi, tupo katika kusaidiana ya, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya, basi watu tukaona comment ni nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha, kwa nini msifanye jambo wewe na Masha.
Kazi za watu.
Kwa hiyo tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu, comment zilikuja nzuri, basi tukasema iwe mwendelezo. Kwa hiyo sasa hivi kituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha.
Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma utamuona.
Juma yuko pembeni.
Hata kwenye zile nguo za ndani Masha pia.
Yes. Yani utaniona.
Utamuona.
Yani panapotakiwa kuvaa kijola nimo.
Sasa huyu si balozi wa Viki. Au wa Juma.
Lazima nivae.
Huyu ni balozi wa Viki na yeye itakuwa kashika nani pale nani ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa, Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zaylissa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule.
Haji Manara.
Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni moja ya wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yani lazima watakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dula anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dula Makabila anachukia. Amemind pia Lululiva, amemind Garabi.
Dula kwa Ziki, Dula kwa Ziki kwangu anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga mind.
Wambea
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanaoshana miguu ni nini?
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14. Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount, sio yuko nyumbani kwao wanacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga ndio.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Dick, maliza mji mzima kuzurura.
Angalia kitambaa hatutaki. Tuvalie kitambaa kichwani sasa hiyo hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe mwongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa fahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua unafanya vitu kwa makusudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki huko mwakani inaishia. Sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. We dada yake Dula tulia. Kufika itafika.
Hapana, mimi nimesema dudu nani
Wale wanazikana na
Kumbe dada yake Dula.
Juma, nisikilize.
dada yake Dula huyu, si ndio maana hachangii chochote.
Hapana, mimi nimechangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona anasema ndoa ya Zaylissa kwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa apate dini za nani za kisheria.
Mtani. Ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu,
Dini za sheria.
We.
na hususan kaka Haji amesoma dini anaijua vizuri.
Yule mwanafiki yangu nitakosa kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Kwanza bwana bi harusi kaolewa hataki kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi?
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
Mahaba.
Ndoa itakuwa saba iishe hapo kufanya kazi.
Kwani walisema wewe tu?
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe uogope.
Ndio.
Na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika. Wewe ogopi?
Hizo ndoa za namna gani Masha?
Ndio ujue.
Kiboko huyu. Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay. Sawa.
Tutawasubiri.
Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU, nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Tulienda.
Haya, mkanishuti mimi nimetoa polisi, polisi gani mnaenda kunitia gundu 2024 mimi? Polisi nikafuata nini?
Wewe hujaitwa?
Sijaitwa mimi, polisi nikafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani mule ulikuwepo.
Masha tulikuona.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo
Hajaitwa.
Au ndio kumwekea zamani kakako Dula.
kwanza polisi.
Masha alinisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana bwana.
Masha.
Na hiyo siku
Tumemuona Juma Dula katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda aliingia Juma wewe.
Kwa hiyo hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unioni? Hawajataka tu kunipa nani kazi. Lakini mimi mara kibao tu wakuweke na vipindi vyao vya ICU mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara akamchamba hadi Maimartha.
Alimchama Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua baada ya interview kuisha. Kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushaina kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushaina tukate. Kwa hiyo alipaniki, sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama hivyo, kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu, sema mimi kwa sababu ni muungwana. Rekodi.
Sasa kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushaina kwa sababu ameshachika ndoa?
Sasa
Zai
Kaachika tena.
ameshaolewa, ameshaachwa.
Waja mchate ya gundu harusi yake.
Nini unaenda kumwambia? Nini unaenda kumwambia Zai?
atulie ndo yake ya
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida. Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mchezo bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote.
Na akampita.
Kuwa na ndoa nyingi. Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika.
kabisa.
Kama kaamua kuoa, isiwe ndoa ya Instagram. Maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana.
Ajitahidi
No, isiwe ndoa ya Insta. Tunataka ndoa hii idumu, tuone watoto wakue mpaka mvi za pua ziwatoke.
Okay.
kabisa.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account, watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa kule mpunga upo ndio maana akaingia.
Ni akili ni nywele, kila mtu ana zake. Umeelewa vizuri? Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana, kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai. Huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela maana sio mbaya kwa sababu
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela.
Inshallah khair. Kazi.
Tumeisikia unajua mapozi iko mtandaoni sasa hivi.
Yes, mapozi.
Mapozi watu wamekuwa wakicompete, oh, Jay Melody na
Maposti na
Kwanza sema kazi nzuri.
kazi nzuri. Ila kazi imekuwa pale ambapo wewe watu wanazungumzia kwamba kama Jay Melody kamfunika bosi wake na Juma Lokole hivi, au Jay Melody kaimba sana mle ndani.
Kizuri kinazungumziwa siku zote. Ukiona mpaka kazi inapigiwa kelele, mpaka kazi inatolewa mifano kwa baadhi ya watu ambao wanafanya kwenye ile kazi, basi ujue kazi imeenda mjini, kwa sababu hajaimba Mr. Blue na Diamond, nani amini Mr. Blue, Diamond na Jay Melody, hajaimba Jay Melody na Diamond peke yake. Lakini watu wengi wamebaki kwa Diamond na Jay Melody kwa sababu Diamond hajawahi kufunikwaga kwenye nyimbo yote, sio ya kwake mpaka nyimbo za kushirikishwa. Hii imeletwa chachu kwa sababu kwa mara ya kwanza Jay Melody ameshirikishwa na Diamond. Umeelewa vizuri? Alafu kapasuka. Yaani kiukweli mule kapasuka, kijana kaimba. Umeelewa vizuri? Uimbaji wa Jay Melody tofauti na Diamond. Mule angeimba labda tuseme Jay Melody na Mario, Sawa, uimbaji wao unafanana, umeelewa? Tungesema hapa sasa tuwashindanishe, labda Jay Melody na Alikiba, melody zao zinataka kufanana, sijui Jay Melody sijui na Zuchu, nani kafunikwa hapo, tukasema sawa. Lakini kwa Diamond ni tofauti, umeona mapigo yake ni tofauti na Mr Blue tofauti. Sema yeye kachangamsha kwenye wimbo, kaunakisha nyimbo, imekuwa nyimbo kwelikweli.
Okay.
Kafanya kazi, kapewa nafasi kaitumia.
Sababu pale Diamond angekuwa yupo sasa hizi usingesikia wanamuongelea nyimbo yake.
Kwa tumekubaliana kwamba Diamond kafunikwa.
Hajafunikwa, ana radha yake mule ndani. Anafunikwaje wewe? Yaani ukisikiliza radha ya Diamond unaisikia, Jay Melody unamsikia. Sasa acha kumsikiza Jay Melody na kutuma sasa hivi. Nenda kamsikize Mr Blue. Tuliza akili yako. Alafu mtarudi kwangu. Msikizeni Mr Blue.
Sawa sawa, Juma kama anko, hongereni bana.
Asante.
Naona penzi limeitika. Mario kafanya ya kuonekana Paula mjamzito mashallah.
Asante sana, shukuru Mungu.
Hivi na miezi mingapi ile?
Nashukuru Mwenyezi. Kwani mimi nimemwambia ana mimba?
Eh?
Mimi nimemwambia ana mimba.
Si ameonekana kwa Bugatti siku ile pale kitumbo kiko mbele.
Hapana, ile nguo yake ya Cinderella kavaa anko wangu, nguo yake nzuri imechanua ya Cinderella.
Juma. Mimba ijifichi Juma.
Kwani mimba narudi nyuma? Si naenda mbele. Ikitokea mtaiona na mimi nitakuja hapa.
Na wameshaonekana zaidi ya mara moja wakiwa clinic.
Kwani pale ni kliniki, si hospitali tu ya kawaida. Kama alikuwa anaumwa UTI, kaenda kujitibia.
Kwa alipelekwa na Mario, ya pili akapelekwa na mama yake mzazi.
Ndio, binadamu jamani, na yeye ni mgonjwa
Kuna clip zimeonekana lakini
Sawa.
anaumwa. Kwa hiyo asiende hospitali, basi akielekea anaenda hospitali na mimba.
ankadi.
Hapana, bado. Ikiwepo tutashukuru Mungu. Kwani najificha? Sitaomba kheri. Kwani anaishi na kaka yake yule?
Nasikia na miezi mitatu.
Diamond na kusema nini?
Daimeda family friend ana ya kwake ya ndani.
Hapana.
Mi Juma nataka useme neno moja kutokana na urafiki wa Masha na Gigi. Tunaona
Kwa hiyo kama ni mabaipola msiwafuatishe sana.
Masha njoo hapa.
Msiwafuatishe sana, muda wote kinawaka. Yaani wao ugomvi wao sasa lipo hivi.
Hivi kwanza wao wanagombanaga nini kwanza na Gigi?
Ugomvi wao ni wawivu. Hawana ugomvi wote. Masha akiwa na rafiki mwingine, Gigi anakasirika. Gigi akiwa na marafiki mwingine, Masha anakasirika. Kwa hiyo hawanaga tu ugomvi, sio wamechukuliana na wanaume, sijui hawanaga pigo, sijui wamepolana hela. No, yani Masha akianzisha urafiki na mtu mwingine, Gigi ananuna. Hataki. Anataka awe yeye tu. Kwa hiyo ndio ugomvi wao mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi wamepatana. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe ndio umewapatanisha au?
Mimi na Jaiva.
Kwa nini je?
Nilikuwa na Jaiva kwa sababu Jaiva hamjamuona.
Alikuwepo jana kumbe.
Tulikuwa tulisikia sauti yako tu.
Alikuwepo. Jaiva alikuwepo pale ndio kupo. Jaiva.
Oya Gigi. Ulikuwa umemiss shoga yako Gigi?
Acheka.
Ulikuwa hujamiss kweli? Unataka kuingia DM kama vinakushuka vinakupanda?
Umbea unataka kumpa afu unashindwa kutoa.
Ulivyomwona Gigi ilikuwaje kwanza Masha?
Masha, mtu story kidogo, ilikuwaje?
Baba ipola.
Masha, ilikuwaje hiyo siku kidogo tu?
Masha ndio uongee basi kidogo. Ulimiss Mama Maira eh? Ulimiss Mama Maira?
Ulimisi?
Yaani kicheko kimenijaa sana.
Ulimiss Mama Maira?
Kwa nini unasema hivyo?
Eh? Si najua ndio shoga yako mkubwa, ingawa tu kama alivyosema nani Juma.
Shoga yake ndio.
Mimi na yeye tunapendana sana, alafu ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kama mimi nawashauri tu tunapendana.
Hautamchamba tena seti.
Kwa sitanyambana.
Juma, hebu zungumzia ujauzito wa Esma vipi? Miezi mingapi?
Ana ujauzito hata mmoja huyo alilopoka.
Esma Platnumz.
Esma, ujauzito wake una takriban wiki tatu.
Anampigia simu hapa.
Mpigie simu. Wiki kama tatu sasa hivi.
Nakwambia yupo hapo anasema mimi mjamzito.
Mwambie naitandika zulia kabisa ni mjamzito. Kwani anashinda kakake?
Ndio yule meneja yake na nani? Na Jembe.
Jembe 1, Mr. Jembe 1.
Mpenzi limeitika.
Limenoga.
Uliona kile kichambo ambacho alikiposti kwenye account yake ya Instagram?
Nimeona.
Aliwachamba watu, wacheni kumDM bwana wangu. Kwa unawajua kidogo.
Ni wengi wengi wanamDM kwa kweli.
Na mastaa pia.
Watu wanamDM sana, wanamDM sana Jembe 1.
Anampigia hapa Esma.
Kwa hiyo waache kumDM Jembe 1.
Aha.
Ule sasa hivi anaelekea kuwa mume wa mtu na ameshatambulishwa Mtwara huko. Esma kashafika, kashapika panya wa kutosha.
Kapika?